Damu tumenunuliwa. Oh, naipenda damu ya Yesu, imeniosha uzalimu wote. Ilipobambwa musalabani, Bwana wangu alipoteswa. Bwana Yesu, Bwana ye kujitoa, akakubali, akakubali mateso yangu nawe. Bwana Yesu, Bwana Yesu, kujitoa, kujitoa, oh, akakubali, akakubali mateso yangu na wewe. Oh, akachukua fadhaa zangu, ndiyo maana mimi naimba. Akachukua fadhaa zangu, ndiyo maana mimi kanisa tuimbe, nimenunuliwa. Haleluya, pale Goligota, pale Goligota, kwa damu ya mwana kondoo, kondoo. O Yesu ni jibu, tuimbe, tuimbe, nimenunuliwa. Haleluya, pale Goligota, pale Goligota, kwa damu yake mwana kondoo. Oliver, nahesabiwa haki kwa neema, kwa njia ya damu ya Yesu. Nahesabiwa haki kwa neema, kwa njia ya damu ya Yesu. Twahesabiwa haki kwa neema, kwa njia ya damu ya Yesu. Oh, naimba, nimenunuliwa. Haleluya, pale Goligota, kule Goligota, kwa damu yake mwana kondoo, mwana kondoo. Oh, Yesu ni jibu, tuimbe. Nimenunuliwa. Haleluya, pale Goligota, kule Goligota, kwa damu yake mwana kondoo. Mikono, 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 mikono. Bouge, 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 bouge. Wapi vigelegele? Haleluya. Oh, uko mwema Baba, uko mwema, uko mwema Baba, uko mwema we. Uko mwema, mwema, mwema. Aiwe uko mwema Baba we, uko mwema, uko mwema Baba, uko mwema we. Mwema, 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 mwema. Yesu uko mwema Baba, uko mwema, uko mwema Baba, uko mwema we. Uko mwema Baba yangu we. Yesu uri mwiza data, uri mwiza, uri mwiza data, uri mwiza we. Mwiza, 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 mwiza. Aiwe uri mwiza data we, uri mwiza we, uri mwiza data, uri mwiza we. Mwiza, mwiza, mwiza. Che, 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 che. Che, che, tucheze, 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 che, tucheze. Uwezo, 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 uwezo wa Bwana unaokoaka. Uwezo wa Bwana unainuaka. Che, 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 che.
Shikwe alama, alama we. Etashikwe alama, alama we. Mie sitakufa nitaishi, nitaishi we. Mie sitakufa nitaishi, nitaishi we. Mie sitakufa nitaishi, nitaishi we. Ita baba, ita baba, ita baba. Ita baba, ita baba, ita baba. Ita baba, ita baba, ita baba. Tuche, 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 tucheze, tuche, tucheze, tuche, tucheze, tuche, tucheze, tuche, tucheze, tuche, tucheze, tuche, tuche. Haleluya. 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 Tuko katika shamba la Bwana. Haleluya. Tuko katika shamba la Bwana. Haleluya. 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 Bouge, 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 bouge. Wapi vigelegele? Yesu ye, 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 Yesu ye. Uri mana mana, mana mana, uri mana mana, mana ya mahoro. Uri mana yacu, mana mana, uri mana mana, mana ya mahoro. Mana mana mana. Ewe uri mana mana we, mana mana, uri mana mana, mana ya mahoro. Mana mana mana. Mana we, mana, mana we, mana, mana we, mana, mana we, mana, mana we, mana. Kora rimana, kora rimana, kora rimana, kora rimana, kora rimana, kora rimana, ale kora rimana, kora rimana. Tuje, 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 tuje. Fanya vigelegele. Ukilinua tu jina la Bwana, kimwinua Bwana kwa maana anastahili.
Tunasema wewe ni mwema na wema wako. Sifa na heshima zikurudie Unastahili kuabudiwa, unastahili kusifiwa Bwana, na badala
Yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni mfalme wa falme, anastahili sifa hizi, anastahili maabudu haya.
kutukuka ni wewe, kuhimidiwa ni wewe, kwa sababu ni wewe Bwana unakuwa na uzima
Kwa asubuhi ya leo ni yeye aliyeruhusu kwamba tuamke. Asubuhi ya leo ni yeye aliyeruhusu kutupatia pumzi ya uhai.
unatulinda, unatuchunga, unatufunika kwa damu yako, unatuongoza Jehova.
Isingelikuwa yeye, kama leo hatujui tuko wapi. Isingelikuwa yeye, kama saa hatujui tuko wapi.
Sifa ni zako milele, Bwana Baba, hujawahi kutuacha.
Yesu njoo anastahili.
Wanadamu hatujawahi kuchoka kujiwe.
Yesu njoo anaenea.
Kila siku Bwana unakuwa ukiyajibu maombi sikia Bwana.
Haleluya. Walinda yatima na mjane wa kumbuka,
Tukumbuke Bwana wa
anayeonewa
Asante Bwana kwa malezi mema.
wewe una watetea, aliyetesa wamfanya mama wa watoto.
Asante kwani wewe ni asante, kwani wewe ni Bwana, hujawahi kuchosha.
Mie naona ni lazima nikusifu, imba matendo yako, e Mungu wa mbingu, yapita fahamu. Fanya ile nako na tafakari makubwa ya Mungu katika maisha yako. Nikifikiri wewe jinsi utulindavyo, mie naona lazima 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 wewe ulipasua pasua njia kweli Eshamu wa dunia mie naona lazima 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 tena ulipasua njia, pasua kweli Ishamwe wa dunia mie naona lazima lazima lazima. Bwana, tunakuinua asubuhi ya leo tena, tumesema kuwa uinuke Bwana. Asubuhi ya leo tunalinua tena jina lako Mfalme wa falme. Asubuhi ya leo tunalia asante tena jina lako Muumbaji wetu. Uko wa ajabu Bwana, uko wa ajabu Bwana, na unayatenda katika maisha yetu ni mambo ya ajabu. Sio kwa maana Yesu uabudiwe na uinuliwe. Pokea shangwe hizi Bwana, pokea vigelegele hivi Bwana, kwa maana uko ajabu wewe Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya Yesu kama Yohana alivyoiandika, ile sura yake ya 4. Injili ya Yesu kama Yohana alivyoandika, sura yake ya 4 mstari wa 20 hadi 24, neno la Mungu linasema, Jean 4:20. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Nanyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambao waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Shangilia neno la Mungu. Acha nichukue nafasi hii kusema asante kwa Mungu kutupa neema kuwa mbele zenu asubuhi ya leo. Nilete shukurani kwa baba mchungaji pamoja na baraza kwa kutukubali kugawanya maneno ya Mungu asubuhi ya leo. Niseme asante kwako wewe ambaye umekuja kumwabudu Mungu na kukusanyika pamoja na wengine. Mungu akubariki na akuongezee miujiza. Sifa kwa Mungu. Neno la Mungu ambalo tumetoka kusoma katika kitabu cha Yohana sura yake ya 4 na mstari wa 20 hadi 24 imesimamia kwa teme ambayo nasema waabudu halisi. Sifa kwa Mungu. Nilitafuta kujua mwabudu ni nani ama kuabudu njo kufanyaye. Nikaona kama hata wa linguist wamekosa terme, wamesema tu ni upendo wa zaidi ya upendo.
Kuabudu mtu ni kumupenda zaidi ya upendo. Na mwingine mwandishi anasema ya kwamba ikiwa tutamwabudu Mungu ni kumupenda zaidi ya gisi tunavyojua, na ile unaisikia katika moyo wako, na sio unaisikia moyo wako njo inaonekana nje. Sifa kwa Mungu. Kwa nini tutamwabudu Mungu? Tutamwabudu Mungu kwa sababu Mungu wetu iko Mungu juu ya miungu wote. Anashinda viumbe vyote kwa sababu yeye ndiye muumbaji. Mungu asifiwe. Tutamwabudu kwa sababu yeye ni Mungu juu ya miungu wote, na anashinda viumbe vingine vyote, vile tunavyovijua na vile tusivyovijua. Mungu asifiwe. Nikwambie ya kwamba kuabudu Mungu inafanyaka kwamba ashushe utukufu wake. Isaya aliona maono, Bwana ameketi kwenye kiti chake cha enzi katika hekalu. Ukisoma kitabu cha Isaya sura yake ya 6, anza kwa ule mstari wa kwanza na kushuka, utaona gisi Isaya aliona Bwana ameketi. Sana keti tu, akaona kumbe Mungu ni wa ajabu. Aseme pindo za vazi lake zinajaza hekalu lote, na maserafi wanamzunguka. Hao maserafi ni viumbe vya ajabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wana mabawa 6. Na kwa ile mabawa moja, mbili wanaitumia kwa kuruka, ingine inafunika uso na ingine inawapermettre kujimuvoir. Alafu wakaitana, Isaya iko naona sawa naitana, wote wakaabudu mbele za Mungu wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana wa majeshi. Sawa wale wa maserafi wanashuka, hekalu lote likajaa moshi, yaani utukufu ukashuka. Na utukufu ukishuka inamaanisha presence ya Mungu ndani ya mkutano. Mungu asifiwe sana. Tukiabudu utukufu unashuka, kwa sababu sa Mungu anasikia banamtapa, sa Mungu anasikia viumbe vinasifu vinapandisha, anaangaliaka nani yule sana, aona anasema nitashuka niwabariki. Shangilia Bwana. Hata mwanadamu anapendaka bamtape, lakini kwambie Mungu yeye anapenda bamtape zaidi, kwa sababu iko Mungu. Tunaabudu kwa sababu neno linasema tumwabudu tu, lakini kuna shida. Wakati ingine inatufikia watu waanze kuabudu wengine. Ndiyo ni baba yako, lakini hastahili kuabudiwa, anastahili tu heshima. Ule mtu aliye pembeni yako ndiyo amekufanyia mema, ndiyo ni bwana yako, ndiyo ni bibi yako, lakini hastahili ibada. Anayestahili ibada ni Mungu tu, kwa sababu Mungu tu ndio mwenye habadilikake. Mungu tu ndio mwenye alifanya kila kitu. Hasa nikwambie tena, ni Mungu wa wivu.
Ukianza kupatia heshima ya Mungu, ukianza ipatia mwanadamu pale, nikwambie ya kwamba uko na mwakize mbele za Mungu ya kwamba amubebe sasa. Nyinyi mnaofanya mema, msikubali watu wawaabudu kwa sababu wanawaakize. Fanya mema, kubali shukurani ya tosha. Asante baba, asante mama, umefanya mema. Lakini hapana bakuabudu. Wenjo natuma niko hapa, wenjo roho yangu. Kazi yako. Mungu tu ndio anastahili kuabudiwa, kwa sababu iko juu ya mambo yote. Utasema juu alifanya nini? Ile pumzi yenye uko napumua, hii pumzi yenye niko napumua, sijui kwenye anaiweke yake, lakini ananipa neema niwe mzima leo. Kitu ambacho mama hawezi kupatia mtoto wake, kitu ambacho wakuu wa nchi hawezi kupatia watu wengine, lakini yeye anatupatia pumzi ya uhai. Mungu angefungua macho yetu tuone namna anatupiganiaka. Wakati ingine tunaishiwa, tunaona ya kwamba hii haiko kwa nguvu zangu, haiko kwa akili zangu, haiko juu niko na mayele, lakini ni nguvu za Mungu. Ndio maana tutamtukuza, ndio maana yeye pekee ndio anastahili kumwabudu. Dimanche ya Desmen nilikamatwa na hawa watu ambao wanachukua magari za watu wengine. Ilikuwa asubuhi, wakaniambia nitawabeba kwenye mapambano. Nikaishiwa. Anavala hivi vitu vyao wako navala, sema twende, lakini mbele ya kwenda ifo tupite kukamata wasoda wengine. Sasa tunaenda kubachukua, akaniambia halafu wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni Pastor Barhuze. Nikaona anaangalia chini asema, ah, sitakubeba na sitabeba tena gari yako kwa sababu uko pastor, utaniombea laana kwa Mungu. Lakini pastor akachukua masasi yapata hapa. Lakini pastor, hii masasi nikitaka naweza kuyangushia humu, kisha sasa tunafika kwenye afande iko tunamwambia kama wewe uko mzalendo. Lakini hivi tu uko mtumishi wa Mungu, sitaifanya. Vyenye utafanya tuingie sasa mbarabara unitafutie gari yenye tutabeba. Tukaingia mbarabara tangu kuisder mpaka hapa kuplace Mulamba, niko nawatembeza. Tukarudia kuplace Mulamba, tukafika soko ya Nyawera, hatukupata gari. Katika moyo wangu niko naomba Mungu, Mungu unisaidie tusipate gari, kwa sababu mtu akiona ninakamata gari yake atasema ni mimi nimeichukua. Na Mungu akanisikia. Sasa tunafika pale Nyawera, akaniambia aseme, Pastor, dawa yako inanikamata. Dawa yako inanikamata pastor. Dawa yako inanikamata pastor. Na mimi nikaomba, nikagusa kwa accelerator, nikasema na ikukaze Mungu, ikukaze, ikukaze, ikukaze. Akasema niache sasa hapa, dawa yako inanikamata, dawa yako ya kipastor. Nikasema Mungu asifiwe. Mke wangu ananipendaka, hakukua. Baba yangu ndio mwenye nilikuwa nabeba ku parking, alikuwa ameenda. Watoto wangu hawakukua. Mwenye alikuwa tu pale na mwenye alifanya ni Mungu wa mbingu. Tunawapenda watoto wetu, tunawapenda wazazi wetu na tutawaheshimu, lakini tutamwabudu Mungu.
Mwabudu halisi ni mtu ambaye anaabudu kwa roho na kweli. Kuabudu kwa roho na kweli ndio kusemaye. Kuabudu kwa roho na kweli ni kusema Mungu ambaye ni roho na roho inakaa ndani, maana tutaabudu kwa ndani. Ile ni kuabudu kwa roho. Asifiwe Mungu. Kuabudu kwa kweli ni kwa sababu mambo inayokuwa ndani ikifurika inaonekana nje. Na wengine watakaokuona wanasema huyu ni mwabudu halisi. Tuko na shida, tuko na kiburi. Tuko na shida, tunawaza tuko na akili. Ndio maana tunafanyikiwa. Ndio maana tumeweza masomo. Ndio maana tumezaa watoto. Hey. Si kwa nguvu wala kwa silaha, mbali ni kwa Roho, asema Bwana. Roho Mtakatifu ni wa ajabu sana. Ilikuwa muibada mardi, na Mungu alishaniambia hii ndio neno nitasoma. Nikasikia Pastor Bisimwa mwenye alituhubiri muibada ya magharibi mardi, naye anapaguza. Sasa tutasoma Yohana sura 4:23. Nikashituka nikasema, Mungu tena unaanza vile vyako. Mungu anajua vyote kwa sababu ni roho, na roho inakaa ndani. Ule ule Mungu anakaa ndani ya roho ya Pastor Bisimwa, ndiye anakaa ndani ya roho yangu, ndiye anakaa ndani ya roho yako, ndiye anakaa ndani ya roho ya mwingine na mwingine. Na wale ambao hawako hapa, yeye anakaa ndani yao. Vile vyenye vinatujaza katika moyo, ile upendo wa dhati, ile upendo wa zaidi ya upendo ambao tunajisikia kuwa na Mungu ndani yetu, inafanya kwamba ikitoka nje inakuwa kwa kweli, na watakaotuona wahakikishe huyu kweli ameokoka, huyu kweli ni mwana wa Mungu. Hatutakuwa warefu. Acha nikwambie, kuna kalite za mtu aliye mwabudu halisi. Mwabudu halisi ni mtu ambaye maisha yake yamebadilika. Mtu mwenye iko complètement transformé. Na sana anasema wewe ndiwe Mungu na asiwe na Mungu mwingine. Wewe ndiye Jehova Shalom na asikie amani ndani yake. Wewe ndiwe Jehova Rafa, najua ya kwamba uponyaji unatoka kwake. Asifiwe Mungu. Unaogopa? Eske uko mwabudu halisi? Kuabudu halisi ni kuwa honest katika matendo yako. Kama ungali unasema bongo, hauko mwabudu halisi. Hatutatishwa na kuimba, hatutatishwa na sauti nyororo, kwa sababu sauti nyororo, kuna waimbaji ambao wamepotea. Kuna waimbaji wa kidunia wakiimba utasikia ndio wanaimba. Kuna tofauti kati ya kujua kuimba na kuwa mwabudu. Kuabudu ni zaidi ya kuimba. Kuabudu ni zaidi ya kuomba. Kwa sababu kuabudu inafanya mtu awe anashuka, awe mnyenyekevu. Wakati ingine ninakuwa niko nafikiri, mimi nasema Mungu, mie wabaruze na ulu lusura, mie njo unaruhusu nikuwe na kuabudu we uliye mtakatifu?
Nikaexagere nikasema ukenifanya siku moja president de la République na nivale koti ya presidence na magarde corps wakuwe pale nje, kisha nishuke kumagoti ni kuabudu, nilale mavumbini. Nikasema hivi, sasa mimi navala toge ya professeur, nitashukaka katika ibada na ile toge yangu niishushe mbele ya madhabahu, nishuke. Ninajua wa daktari wenye wako humu wa professeur de thèse iko sawa, inapita fahamu, lakini najisikiaka kusema sasa navala toge ya prof, nitashukaka kwenye madhabahu na ile toge. Ndio nasema tunavua taji zetu, tunazishusha chini, wewe uinuke. Mungu asifiwe. Kuabudu ni kushuka, Mungu ainuke. Ni kujiona kwamba wewe haufai, Mungu apandishwe. Na sana naona tu anapanda, utukufu utashuka. Mungu asifiwe sana. Kuabudu kwa kweli ni kuheshimu pia viumbe vya Mungu, ni kujua kusamehe watu wengine, ni kujua kuwa mtulivu mbele ya watu wengine. Haiko tu mbele za Mungu, lakini na mbele za watu uwe mnyenyekevu. Maneno yanasema ya kwamba Bwana huwapinga wenye kiburi, lakini wanyenyekevu huwapa neema. Kuna wenzetu watumishi ambao akikuombea tu Mungu, wala Mungu alimfunulia unabii wako, akisema anasema yeye ndio alikupatia, haiko wewe ndio ulinipatia. Mungu tu alikupitia. Nyenyekea mbele za Mungu na Mungu atakuinua. Katika kunyenyekea mbele za Mungu utajua kuwasamehe wengine na utajua kuona wengine kama ni bora kuliko wao, na utakuwa kuservisi yao. Wakati unapata muda uwasaidie, wakati unapata muda uwafanyie mema. Wagalatia 6 inaisema ya kwamba wakati tupatapo nafasi tusiache kufanya mema, kwa sababu tutavuna kwa wakati wetu. Mungu atusaidie sana. Mwabudu halisi iko na imani kwa Mungu tu, wala hakuna mtu mwingine. Mwabudu halisi ni mtu ambaye anakuwa na uhusiano na Mungu. Mwabudu halisi iko na intimite, manake ule ami intime wa Mungu ndio ule Mungu anapatia kama siri zake. Iko na nafasi ya kuongea na Mungu na iko karibu na Mungu saa zote. Sana sema tu vyenye biko mroho, Mungu ni roho. Sana sema tu, anasikia uwepo, anasikia utukufu. Huyu mwanamke Msamaria ambaye tulikuwa tukisoma habari zake hapa, yeye alikuwa anawaza aseme kuabudu tu ni Yerusalemu na Gazini. Kumbe kuabudu ni katika roho na kweli. Vyenye unasema na iwe hivyo, vyenye unaishi na njo vile maneno ya Mungu inasema. Hapo ndipo tutakuwa waabudu halisi. Nimalize na kusema hivi. Yesu anasema katika kitabu cha Yohana ile sura yake ya 14 na mstari wake wa 6 ya kwamba yeye ndiye njia, kweli na uzima. Alafu nikwambie ya kwamba kuabudu halisi, kama Yesu aliambia we mwanamke Msamaria ase waabudu halisi, saa imefika na ilishakuwa.
Waabudu halisi watamwabudu kwa roho na kweli. Ile kweli ni Yesu mwenyewe. Amena. Tutamwabudu Mungu kupitia Kristo mwenyewe, kwa sababu yeye ndiye Bwana. Ujimagine, nilibambia hivi, tunawapenda watoto wetu, wazazi wetu, wake zetu, waume zetu, lakini hakuna mwenye anaweza itika wambambe kumsalaba juu ya mwingine. Upendo wetu kama wanadamu unaishiaka hapa hapa. Mtu akifariki, yo mtoto wangu, mtu anapenda mama yake, ndiyo tunawapenda mama zetu, lakini saa ya kuwazika hatutaingia kaburini. Lakini Yesu anaacha utukufu, anashuka. Mungu mwenyewe anashuka, anaingia kwenye msalaba pamoja na wanyang'anyi. Ningekuwa wewe ningemshangilia tena. Ndio maana waabudu halisi watamwabudu Mungu kupitia Yesu ambaye ni njia, kweli na uzima. Mungu akubariki na Mungu akusaidie uwe mwabudu halisi siku zote. Amen. Tusimame. Tutaomba tu maombi moja. Mungu unifanye kuwa mwabudu halisi. Ni kuabudu kwa roho na kweli. Ni kuabudu kwa umungu wako. Hata nje na ndani niwe mwabudu halisi. Haleluya, haleluya. Sifa kwako Mungu. Karibu Pastor Emile kutuongoza kwa maombi yale.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Baba, wewe ni mfalme. Tunaposikia neno lako asubuhi ya leo kuhusu